تعالى وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na Ahkaamul-Janaaiz tukiwa katika mlango wa pili, talqinul muhtadar, kumfundisha au kumtamkisha maneno yule ambaye amehudhuriwa na saa ya mauti. Sehemu ya 15 anasema wa amma qira'atu suratu Yasin, na ama kuhusu jambo la kusoma suratu Yasin. Maana tumeona anatamkishwa aliyehudhuriwa na mauti tamko la la ilaha illa Allah. Tena ni muhimu kumuamrisha hasa mgonjwa wake mtu aseme tamko hilo, ikiwa akili yake iko makini na ikiwa hajatamka tokea kuugua kwake, anaonekana anatamka maneno ovyo tu. Ni muhimu sana mtu na mtu wake amwambie hasa fulani, sema la ilaha illa Allah, kama ambavyo Mtume amemwambia kijana mmoja wa Kiislamu aliyemkuta katika sakarati al-maut, alimpa amri Mtume, sema la ilaha illa Allah. Ama kama atakuwa mgonjwa taabani sana, amepoteza fahamu, hakuna haja ya kumwamsha azindukane atamke tamko hilo. Hapo inatosha mtu kutamka yeye mwenyewe, akadirie kwamba huyo mgonjwa katika hali kama hiyo labda anaipokea kauli hiyo na anaitamka kimoyomoyo vile vile. Lakini kuna jambo limezoeleka sana la kusoma suratu Yasin. Suratu Yasin imezoeleka kusomwa tokea mgonjwa anakata roho, na wengine wanasoma hata baada ya kukata roho, na wengine wanaisoma mpaka wakati wa kuzika kaburini na baada ya kufukiwa maiti vile vile. Anasema Muhammad Nasiruddin Albani katika Ahkaamul-Janaaiz, wa amma qira'atu surati Yasin, ama kuhusu jambo la kusoma suratu Yasin, indahu, mbele yake huyu mtu aliyehudhuriwa na saa ya kuondoka duniani, wa tawjihihi nahwa alqibla, na kumuelekeza kwa lazima upande wa kibla, ili afe hali ya kuwa kaelekea kibla. Anasema Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, falam yasihha fihi hadithun, haikusihi ndani yake hadithi yoyote kutoka kwa Mtume kwamba ni sahihi kuwa hivyo ni sunna, bali wenye vitabu vingine wameitaja hadithi yoyote iliyokuja kuhusu surati Yasin kumsomea anayekata roho kuwa ni hadithun maudhu', hadithi ya uongo, la asla lahu, haina msingi wowote, kama alivyosema hivyo kwenye kitabu Asna al-Matalib. Ameitaja ni hadithi ya uongo, haina mategemezo yoyote yale. Wa amma qira'atu surati Yasin, ama kuhusu kisomo cha sura ya Yasini au sura nyingineyo yoyote. Wengine wanatumia suratul Mulk, tena ikiwa nakata roho maiti au kesha kosho kabisa, unaweza ukafika pahala kama hapo ukaambiwa, Shekhe, tunakuomba tusomee suratul Mulk kwa ajili ya maiti wetu. Kuna baadhi ya mambo kwa kuwa namna yalivyozoeleka na yalivyoganda kwenye vichwa vya watu, unaweza ukadhani kwamba labda hakuna hata njia tena nyingine ya kutokea, na ili kuyasalimisha mambo yasiparaganyike pale mazikoni, unaweza ukatumia hikma Ya kusoma huku ukiitakidi kwamba si sunna, si chochote si lolote, na huku unafundisha kidogo kidogo kwamba yale mambo sio. Kwa jinsi mambo yalivyozonga ndani ya dini na katika pahala ilipochezewa dini ya Kiislamu, imechezewa sana katika mambo ya mazishi, imekorogwa sana, imevurugwa sana. Kuhusu Suratul Mulk ambayo wanaitumia sana watu wa Hanafia, wafuasi wa madhehebu ya Abu Hanifa, wanatumia maiti wakishamkosha isomwe Suratul Mulk. Pengine wao wameonelea kusoma Suratul Mulk kutokana na hadithi ya Mtume alipoitaja Suratul Mulk kwamba ni katika sab'ul munjiyati. Suratul Mulk yani tabaraka hii Mtume kaitaja miongoni mwa sura saba zenye kumuokoa mtu akhira. Suratul Mulk imo katika sab'ul munjiyati. Lakini hiyo kauli ya Mtume inasema man qaraa, mwenye kusoma yeye mwenyewe akiwa hai, tabarakalladhi biyadihi almulk. Sura hii kama ataisoma mtu kila siku haimponyoki, anajiwekea uradi maalum. Na Qur'ani kama tunavyosema kila siku, la khaira fi man qaraa alqur'ana bilisanihi wa lam yatadabbarhu qalbuhu, hakuna khairi kwa anaosoma Qur'ani kwa ulimi tu peke yake na moyo usizingatie. Bila shaka anatakiwa azingatie moyo, afahamu anachokisoma. Mle mna amri maalum, anavutwa yeye maalum, katajiwa sura maalum munjiati, angalau awe basi anasoma sura moja kwa kila siku. Basi Muislamu, imetumika hikma kama hiyo, angalau mtu kuambiwa ukiisoma Suratul Waqia kila usiku hutakuwa fakiri, basi binadamu anaogopa kila mtu kuwa fakiri, ataisoma Suratul Waqia na mle ataona Mwenyezi Mungu anamuelekeza nini. Imetumika hikma kama hiyo mwisho, angalau mtu awe anasoma sura moja kila siku, na pia inapatikana hasomi mtu hata sura moja kila siku. Na kama siyo swala hiyo inayoswaliwa kwa mara tano, ndani yake mna alhamdu na vijisura vya kijizuuni vile vya kusalia salia, kama si hiyo swala, pengine mtu maisha yake mpaka angelikufa asingesoma Qur'ani. Kazongwa binadamu na mambo ya kidunia mpaka hana nafasi hata ya kukamata mashaf akasoma angalau juzuu moja kila siku. Basi kwa sura moja, je, zimetumika hikma maalum kama hizi? Ni kweli hadithi ya Mtume imekuja ikataja kama suratu Yasin. Mtume kataja kwamba suratu Yasin ni moyo wa Qur'ani, na kisha akasema Mtume, ninapenda umati wangu sura hii iwe kifuani waihifadhi. Lakini kuhusu masala ya kuisoma mbele ya yule aliyohudhuriwa na sakaratul mauti, haikuja dalili yoyote iliyokuwa sahihi kutoka kwa Mtume. Na kama unasikia kuna hadithi iqra'u ala mautakum min surati Yasin, hadithi hiyo ipo na imeandikwa katika vitabu mbalimbali, Bulughul Marami, lakini kwenye Fiqh Sunna na mwinginemo wanahitaji hadithi ile udhaifu wake na uongo wake, haina masnad, ni hadithi muttarib na yumba. Na halafu kuna tafsiri ya mautakum inafasiriwa kwamba Mtume kama hadithi hiyo itakuwa imesihi, iqra'u ala mautakum min surati Yasin, kama itakuwa ni sahihi imepita, basi tamko la mautakum pale imekusudiwa aliyehudhuriwa na saa kutoka duniani na sio baada ya kufa, kwani Qur'ani inamhusu aliye hai moja kwa moja, tena awe kashughulika mwenyewe na Qur'ani, ndio itamsaidia Qur'ani aliye hai. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya hiyo hiyo suratu Yasin, in huwa illa dhikrun lilalamin liyundhira man kana hayya, si kitu chengine Qur'ani isipokuwa ni ukumbusho kwa walimwengu, aonywe kiumbe aliye hai. Wa yahiqa alqawlu ala alkafirin, na limethibiti tamko la adhabu juu ya makafiri. Hiyo suratu Yasin ndani yake mna aya inasema si kitu chengine Qur'ani isipokuwa dhikrun, ni ukumbusho, Lilalamina, kwa walimwengu. Ukumbusho huo umeletwa maksudi liyundhira man kana hayyan, ili aonywe kwa yule ambaye yuko hai. Ndo kazi ya Qur'ani hiyo. Sasa ilivyokuwa liyundhira man kana hayyan, tuchukulie hadithi ya iqra'u mautakum min surati Yasin ni sahihi. Si sahihi, wenye vitabu wanaipinga, lakini tuichukulie kuwa ni sahihi. Kwa maana ya hapo sasa ilivyokuwa liyundhira man kana hayyan, inatarajiwa yule anaondoka duniani ni mtu ambaye anafahamu ile Qur'ani maana yake. Kama hadithi ile itakuwa sahihi, anasomewa ili apate kuondoka duniani na huku anayo husnu dhanni billahi, ana dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu, anasikia maneno pale anamliwaza, anatambua kwa hii ni safari ya haki, sikuonewa, hana unyonge na alichokiacha duniani, anakwenda kwa tamaa huko akhira na huko ana hofu. Ikiwa hadithi itakuwa sahihi, basi madhumuni yake itakuwa liyundhira man kana hayyan. Hapa kiumbe yuko hai, amehudhuriwa na saa kutoka duniani, atapata faida yale maneno dakika ya mwisho. Saa al-ihtidhari ni saa muhimu sana ile, mtu kufa na husnu dhanni billahi na awe anakufa na kalima ya shahada ya la ilaha illa Allah. Kama itakuwa hadithi hiyo iqra'u ala mautakum min surati Yasin ni sahihi, basi itakuwa muradi wake ni huo. Sasa basi ukenda ukaipitia hiyo surati Yasin yenyewe, katika baadhi ya maneno yaliyomo ndani yake mna maneno haya: alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu ta'qilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islawha al-yawma bima kuntum takfurun al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Haya ni baadhi ya maneno yaliyomo ndani ya suratu Yasin ambayo kama itakuwa ni sahihi hadithi isemayo ikra'u ala mautakum min suratu Yasin, basi yule aliyohudhuriwa pale anasomewa maneno kama haya. Maneno anasema hivi: alam a'had ilaikum ya bani adama, je, hakukuahidini nyinyi Mola wenu enyi wanadamu, alla ta'budu shaitana, ya kwamba nyinyi msimwabudu shetani, innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu ni adui aliye wazi. Wa an'buduni, na kwamba akakwambieni Mwenyezi Mungu niabuduni mimi peke yangu. Hadha siratun mustaqim, kwani kufanya hivyo ndio njia iliyonyooka. Walaqad adalla minkum jibillan kathiran, huyo shetani amepoteza kutokana na nyinyi wanadamu vizazi vingi sana vilivyopita nyuma. Jibillan kathiran, afalam takunu taqilun, basi je bado hamjakuwa nyinyi wenye akili? Afalam takunu taqilun. Sasa hapo kinachofuatia ni hukumu moja kwa moja. Wanasimangwa watu ikiwa yaumul qiyama, na ikiwa yule anaosomewa pale kwenye saa al-ihtidhari ni maneno makali mno kwake yeye kuyasikia yale. Mbele inafuatia nini? Hadhihi jahannamu, hii sasa mbele yako ni jahannam. Hivyo ndivyo anavyoambiwa mwenye saa al-ihtidhari. Sasa je, allati kuntum tuaduna, ambayo nyinyi mlikuwa mkiahidiwa, islauha, ingieni, bima kuntum takfuruna, kwa sababu mlikuwa nyinyi mkikufuru. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo sisi tunaziba midomo yao. Watukallimuna aydihim, na itatusemesha sisi mikono yao. Watashhadu arjuluhum, na itaweza kutoa ushahidi miguu yao wenyewe. Bima kanu yaksibun, kwa yale maovu walioyachuma. Mtu aliofikwa na saa al-ihtidhari, kama atafahamu pale kinachosomwa, asikie maneno kwamba hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, islauha, ingieni. Na yule pale wakati yule pazia lake lililokuwa limemzibia akhira lishaondoshwa, anaanza kuona ya ajabu, ya kupwa na ya kujaa. Anaanza kuona mambo ambayo hakutarajia kwenye akili yake kwamba hivi ndivyo yalivyo. Alikuwa akisikia tu kuna akhira, kuna safari tu, Lakini kumbe mambo ni ya kutisha mno. Hata Mwenyezi Mungu anamwambia fabasaruka alyawma hadidun, leo jicho lako limekuwa limechongeka mno, kali. Unaona mambo yalivyokwenda sasa. Mtu anaona moto, anaona pepo, anaona malaika, anaona adhabu, anaona kila kitu. Fakashafna anka ghitaaka, leo tumekuondoshea pazia lako lililokuwa limekuzibia na akhira. Fabasaruka alyawma hadid, jicho lako leo kali mno limekuwa leo. Hadithi ipo na imeandikwa ndani ya vitabu vingi vya hadithi, iqra'u ala mautakum min surati Yasin, lakini haikupita kwa usalama hadithi hiyo, imepingwa. Wako waliosema maudhu'in ya uongo, na wako waliosema la asla lahu, haina msingi, wako waliosema dhaifu, ni dhaifu sana, nyonge, wako waliosema ya kwamba mudtaribun, inayumba katika masnadi, haiko pale madhubuti. Na Muhammad Nasiruddin Albani katika Ahkaamul-Janaaiz naye anasema wa amma qira'atu suratu Yasin indahu, ama kisomo cha suratu Yasin mbele ya huyo aliohudhuriwa na saa ya mauti, wa tawjihihi, na kumuelekeza huyo mgonjwa alqibla, upande wa kibla, kwa kudhani kwamba akifa kaelekea kibla ndio itakuwa bora zaidi. Ni vizuri, ni vyema, lakini si lazima mambo hayo. Anasema falam yasiha fihi hadithun, haikusihi ndani ya mambo hayo hadithi yoyote. Bal, lakini kuhusu jambo la kuelekeza kibla mgonjwa, kariha Sa'id ibn al-Musayyib, alichukia sahaba wa mtume mmoja aitwaye bwana Sa'id ibn al-Musayyib, tawjihihi ilaiha, jambo la kumwelekeza yeye upande wa kibla wakati alipokuwa katika hiyo saa ya kuondoka duniani. Waqala, na ilibidi aulize, jamani nye, mbona mantaabisha hivi? Walioko pale wameshika tu kitanda kukigeuza hivi na hivi, anaumia taabani, ngoja mahatuti. Basi ilibidi atamke hali ya kuwa mahatuti sana, jamani nye, alaisa almayitu mra'an muslima, kwani huyu anaokufa sasa hivi si muislamu? Jamaa, muislamu yeye mwenyewe, fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, mantaabishia nini? Ilibidi sahaba mtume awaambie watu hivi, jamani nye, huyu anaokata roho kwani kafiri huyu? Mimi si muislamu kwani? Sasa mnanihangaisha hivi maana nini? Wa an Zur'at ibn Abdurrahman, na kutokana na bwana Zur'a ibn Abdurrahman annahu shahida Sa'id ibn al-Musayyib, yeye alimshuhudia huyu bwana Sa'id ibn al-Musayyib fi maradhihi, katika hayo maradhi yake. Wa indahu Abu Salama ibn Abdurrahman, na mbele yake bwana Abu huyu Sa'id ibn al-Musayyib yuko pale bwana Abu Salama ibn Abdurrahman. Wakati bwana Abu Said huyu Sa'id ibn Musayyib anakata roho, yuko mbele yake mwenzake anaitwa Abu Salamata ibn Abdurrahman. Zur'a anasema nilishuhudia mambo hayo mimi. Faghashiya ala Sa'id, basi pakafudikizwa juu ya Sa'id, yani akazimia, akatoka fahamu kwa sakarati mauti. Alipozimia hana fahamu, fa amara Abu Salamata an yuhawwala firashuhu ila al-Kaaba, yule Abu Salamata akaamrisha ya kwamba kigeuzwe kitanda chake alicholalia lile kile upande wa kibla, apate kutoka roho kaelekea kibla. Basi faafaqa Abu Saidi, Said al-Musayyib akazindukana katika kuzimia kule. Faqala, akasema hawaltum firashi, mbona mnajiona nimeelekea kwingine, mshanigeuzia kitanda changu tena hichi, nilikuwa nimeelekea kwingine mimi, mbona sasa hivi nimeelekea kwingine, mshanigeuzia kitanda changu. Hawaltum firashi, mmekigeuza kitanda changu. Faqalu na'am, wale wakaitikia ndiyo, kwa sababu upate kufa huko umeelekea kibla. Fanadhara ila Abu Salamata, Sa'id ibn Musayyib mgonjwa akamtazama Abu Salamata, akamtupia jicho kali sana, akamwambia, faqala, akasema arahu biilmika, naliona jambo hili limefanya kwa ilmu yako. Hawa walioko hapa wote hawakuchukui wewe, sahaba mtume wewe, mimi na wewe chungu kimoja.
Walioko hapa hakufiki kwa ilmu, nadhani hili limefanyika kwa ilmu yako wewe Abu Salama, ndivyo sivyo? Faqala, akajibu Abu Salama, ana amartuhum, ni kweli bwana, mimi nililoamrisha na dhana yangu ni nzuri sana kwako, nimekusudia kwamba ukate roho katika hali ya kuelekea kibla. Pale pale Abu Sa'id Musayyib, fa amara Sa'id an yuada firashuhu, kwa kupinga pinga mambo ambayo hayana asili, hayana msingi, akasema kwamba nigeuzeni kule kule liko mwanzo, isije ikadhaniwa kwamba Muislamu kama hakufa kuelekea kibla kenda motoni na hivi na hivi. Hata Muislamu yeye mwenyewe popote atapoelekea, madhali yeye mwenyewe ni Muislamu, kitu muhimu pale afe na shahada kamili. Katika hukumu ya kusali vile vile, jambo la kuelekea kibla ni sharti, na mtu ambaye anakitambua kibla kilipo na uwezo kuelekea kibla anao, hana dharura ya kuelekea pengine, swala yake haitosihi kama hakuelekea kibla. Lakini wakati huo huo inaanguka sharti hii kwa mtu ambaye hakukitambua kibla wapi kilipo, inakuwa si lazima tena. Na hata kwa yule ambaye anakitambua kibla kilipo lakini kashindwa kuelekea kibla kwa hali alionayo. Hali alionayo kama nini? Kama kuwa anaumwa sana, kalala chali, hawezi kuelekea kibla, atazama juu tu yeye, basi ule wajibu kuelekea kibla unaanguka pale pale. Au yeye ni msafiri na chombo si chake, hawezi kutoa amri, jamani simamisheni sasa hivi ile basi, wakati wa kuswali tayari tupate kuswali. Atamwambia nani? Kwani hao waliomo ndani ya gari na huyo dereva Waislamu vile vile, yeye kachukuliwa abiria tu. Kwa hivyo yumo wakati kuswali umefika, na swali juu ya kiti chake ndani ya gari. Kwa hivyo hapo tena atapoelekea popote pale. Na tokeo maalum limetokezea, maswahaba waliswali katika usiku wa kiza, kibla kimewakanganya, hawakijui kilipo wapi. Msalla Mtume wakatia shaka kwamba huko tunakuelekea siko huko. Baadhi yao wakachora michoro chini kwamba asubuhi tutakuja kuangalia kwamba tulielekea kibla sawa sawa au tumebahatisha ovyo ovyo tu. Wakachora mistari watu, michoro, mishale imeelekea huko walikoelekea. Wakaswali kesho. Kulipokucha, walipokwenda kutazama mistari yao ile, kumbe wameelekea kwengine kabisa, si kibla. Wakamwendea Mtume kumwambia kwamba tumeswali hatukuelekea kibla. Wako walioitakidi kwamba sala zao batili pale na hivi na hivi. Ikateremka aya ya Qur'ani ikawa ni sababu nuzuli yake, fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, basi popote mtapoelekeza nyuso zenu, fathamma wajhu Allahi, thawabu za Mwenyezi Mungu mtazipata, raha za Mwenyezi Mungu zimekuwafikia. Ikiwa mtu kashindwa kuitambua kibla, wala hakuna haja ya kurejesha swala yake mara pili. Na Mtume hakuwaamrisha masahaba wale swalini tena, swala inakuwa imekwisha, ni sahihi. Sharti kuelekea kibla kwa mwenye kutambua na kwamba hana dharura, basi kwake ni sharti, akielekea kwingine swala batil. Lakini kwa yule ambaye ana dharura inakuwa swala yake sahihi. Na vile vile hukumu hiyo hiyo itafanya kazi kwa yule ambaye kahudhuriwa na saa ya kuondoka duniani. Ikiwa kapendelea yeye mwenyewe afe kuelekea kibla, sawa sawa kabisa, ni nzuri sana, ndio nzuri kabisa. Kuelekea kibla ndio barabara, ndio adabu. Hata kama watakumuomba Mwenyezi Mungu dua, kama utaelekea kibla ni katika adabu za kumwomba dua Mwenyezi Mungu, adabu zake hizo. Ikiwa dharura ipo, umekaa wewe unasomesha, umewaelekea wanafunzi, hakuna haja ya kukeuka pale ukielekea mbele huko, si lazima. Lakini katika adabu za kuomba dua, kama utaelekea kibla nzuri zaidi, lakini si lazima. Kwa hivyo jambo la suratu Yasin na sura nyingineyo Al-Mulk na sura nyingineyo, haukuja ushahidi kabisa Qur'ani kumsomea anayekata roho wala aliyekwisha kata roho. Dalili ya sahihi kabisa haina wasiwasi ni kumtamkisha anayekata roho tamko la la ilaha illa Allah. Hili lipo kabisa. Hii ndiyo talqin almuhtadar, kumtamkisha aliyehudhuriwa na saa ya mauti ni kumtamkisha kalima ya la ilaha illa Allah. Hivi ndivyo alivyo practice mwenyewe Bwana Mtume. Na laitani Bwana Mtume kwa namna anavyoijua Qur'ani, umuhimu wake, manfaa yake, pale asingemwachia mtu pale isipokuwa angemwambia alaika biqiraati Yasin, Hapa sasa hivi kwa hali ulionayo wewe jilazimishe usome sura fulani wewe mwenyewe, au angewaamrisha jamaa zake, huyu sasa hivi msomeni sura fulani. Lakini hilo halikupatikana kabisa katu kwa mtume. La mtume lilopatikana, yeye mwenyewe anamwambia fulani, qul la ilaha illa Allah, sema tamko hili. Mtume tamko hili kawatamkia mpaka Mayahudi na Waislamu. Ammi yake bwana Abu Talib anamtamkia tamko hilo, ammi sema la ilaha illa Allah. Wapi? Hakupewa taufiki na Mwenyezi Mungu kulisema hilo. Myahudi taufiki ameipata. Mtume alikuwa huyu Myahudi ni mtumishi wake, kamlea vizuri sana toka utoto wake, ana ihsani kubwa na yeye na mzee wake pamoja. Aliposikia kwamba anaumwa sana huyu kijana, mtume kenda kumtazama, na alipofika akamtamania, akamwambia ninakutamania shahada, tamka hili. Yule mtoto akataka idhini kwa mzee wake, baba ananiambia hivi, nitamke mie? Baba mtu hali yakuwa ni Myahudi anamwambia tamka mwanangu, mfate Muhammad. Muhammad hakuamrishi jambo isipokuwa kheri tupu. Akatamka Myahudi yule, mtume kutoka nje anawaambia maswahaba, ameshafanikiwa fulani. Kutamkishwa mtu shahada kuna garantii kwamba amefanikiwa, na si kitu rahisi mtu kukipata hicho, kwamba yeye si ahli la ilaha illa Allah, si rahisi kabisa kukipata kitu hicho. Ni rahisi mno kwa waumini, lakini kigumu mno kukipata kwa wengine. Hadithi hii au kisa hichi akhrajahu Ibn Abi Shaiba, amekitoa Ibn Abi Shaiba fil Musannif, katika kitabu chake alichokiita Musannif kwenye sahifa kadha, bisanadin sahih, kwa mategemezo yalikuwa sahih, an Zurwa, kutokana na huyu Zur'ata mwenyewe. Kisha anasema wala ba'sa fi an yahdura almuslimu wafat alkafir, na wala hapana ubaya wowote kuhudhuria muislam kifo cha kafiri. Kafiri ambaye si harbi, hapigi vita Uislamu, kajikalia na ukafiri wake tu. Kuna wasiokuwa Waislamu wana insafu kubwa sana na Waislamu, kubwa mno, wana utu, wana ubinadamu, wana ihsani kubwa sana, wanakaa na Islam kama ndugu wa kuzaliwa. Hakuna ubaya wowote kwa Muislamu kuhudhuria saa ya kuondoka duniani kwa kafiri. Kwa nini hapana ubaya? Liyaridha alislam alayhi, kwa sababu iko faida maalum, ili apate kwenda kumtangazia Uislamu kafiri yule dakika ile ile ya mwisho, na kama atakuwa ni mja kufanikiwa atafanikiwa pale pale. Rajaa an yuslim, kwa kutarajia kwamba kafiri yule atasilimu. Sio kwamba unakwenda hivi hivi tu, unakwenda kwa madhumuni maalum. Sisi tumezoea mara nyingi kwenda kwa mtu ili akuone, ili kumridhisha yeye, ili faida ya akhira aghlabu huwa inawekwa kando. Anakwenda mtu mazikoni ili akaonekane na mfiwa, ile nia ya kwamba yeye apate thawabu za akhira haipo, na kwa hivyo inakuwa tena innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, thawabu hamna kitu. Kisha kuona mfiwa pale kafurahi, basi inatakikana muislamu anapokwenda mazikoni anakwenda kwa min taraf, min ajli ya kupata thawabu, kwa sababu hadithi za Mtume zimesema atokwenda mazikoni akashuhudia jeneza, hadithi ambazo tutakuta mbele huko, mpaka likaswaliwa, yeye atapata qiratun, na atakayeshindikiza mpaka maiti akazikwa anarejea nyumbani kwake na qiratani, qiratu mbili. Masahaba wakamuuliza Mtume, nini maana ya qiratu au qiratani ya Rasulullah? Mtume akajibu qiratun, na hawezi kujua panasema nini hapo, lakini aliobahatika kuona mlima Uhud Madina atajua kwamba hapa pamezungumzwa jambo kubwa sana, maana ni mlima mkubwa. Utatembeza macho yako kuanzia huku mpaka huku, hujajua bado mwisho huu mlima umeanzia wapi. Uhudi kubwa sana lima. Basi anarejea mtu na sehemu mbili kama zile. Sasa Ile nia ya kwenda kupata thawabu aghlabu watu wanaiwacha, anakwenda mtu ili akaonekane na mfiwa, atajitahidi mpaka mpe mkono pale muone kwamba kaja, lakini yale malengo hasa takiwayo anakuwa mtu kayatupa. Basi malengo unakwenda kwa huyu kafiri kwa madhumuni ya kumtamkia, ya kumdhihirishia Uislamu, ili kukutaraji kwamba taslimu. Na haya siyo kama yanazungumzwa kwa kubahatishwa tu kichwani, bali kuna dalili. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu qal, kutokana na hadithi Anas Mwenyezi Mungu amradhi amesema, kana ghulamun yahudiyun, kulikuwa na kijana Myahudi, yakhdumu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, akimtumikia mtume, anahisani naye mtume. Yeye ni Myahudi, lakini hakuwa katika Myahudi wabaya, hakuwa katika Wayahudi wabaya wa kudhuru Uislamu na hivi na hivi, ilikuwa yeye anamtumikia mtume maskini. Famaridha, akaja akapata maradhi Myahudi huyu. Faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yauduhu, akamwendea bwana mtume kumkagua. Faqa'ada inda ra'sihi, basi akakaa mtume mbele ya kichwa chake huyu Myahudi. Faqala lahu, mtume akamwambia aslim, silim. Fanadhara ila abihi, na kusilimu pale kiingilio cha Uislamu ni kutamka shahada mbili. Akitamka shahada mbili, hilo ndio mtume alilotaka. Anataka kulipa ihsani, huyu mtu kamtumikia sana na mcheza kwao hutunzwa, japo kuwa si Muislamu. Sasa faida yake pale mtume anakwenda kumtangazia Uislamu, japo kuwa katika inda saat al-ihtidari. Fanadhara ila abihi, Myahudi akamtazama baba yake, wa huwa indahu, na baba yake pia alikuwa mbele yake pale. Ishara hiyo ya kumtazama kama kwamba anamwomba ruksa, au unasemaje baba, ndo nitamke mie, sitovunja heshima yako baba, namna kama hivi, anaogopa maskini. Faqala lahu, baba mtu akamwambia mwanawe, ati Abal Qasim, mtii baba yake Kasimu. Huo ndo mashuhuri wa mtume, jina lake akiitwa hivyo, baba yake Kasimu. Alikuwa na mwanawe Qasim, amekufa udogoni, basi wakimuita watu Abul Qasim, Abul Qasim, mashuhuri sana jina hilo. Ati Abal Qasim, mtii baba yake Kasimu sallallahu alaihi wasallam. Fa aslama, yule kijana akasilimu. Fa kharaja an-nabiyyu, akatoka bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yakul, na huku anasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari. Sifa kwa ukamilifu zinastahiki kwa Mwenyezi Mungu ambaye kesha muokoa huyu Myahudi na moto jahannam. Ina maana kavuka, kuna garantia kuvuka pale kama mtu atapata kutamka shahada ile. Falamma mata, alipokushakata roho kijana huyu, qala, mtume akatoa amri akasema, sallu ala sahibikum, waislamu nyote msalieni mwenzenu, ni mwenzenu, mpeni swala kamili ya kusaliwa maiti. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii kaitoa Bukhari wal Hakim wal Bayhaqi wa Ahmad katika sahifa zao namna kadha kadha. Wa ziyadatu lahu fi riwayatin, na ziada iliyokuja ni ziada yake yeye katika riwaya nyingine, ziada yake yeye huyu bwana Ahmad. Sasa tunaingia mlango mwingine wa tatu. Mlango huu sasa unahusu ma ala alhadirina ba'da mautihi. Tumeshayaona yepi ya kufanywa na mtu ambaye amemhudhuria mtu anokata roho. Kubwa zaidi, muhimu zaidi ni kumtamkisha shahada mbili. Hilo ni kubwa zaidi. Na laiti pale kama kuna chochote cha Qur'ani kina faida, wallahi mtume singekiacha. Wama huwa ala alghaibi bidhalil, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hakuwa Muhammad kwa jambo lolote lile lenye faida kwamba kalibania kwa Waislamu wasiwafundishe, abadan. Hakubania, hakuficha kitu. Ni shahada bwana, si surati Yasin, si suratul Mulk. Ama kuhusu suratul Mulk, mtume kasema kwamba atakayesoma suratul Mulk kila siku basi ataokolewa na adhabu za kaburi, kwa sababu hii sura ni munjia yenye kumuokoa mtu na adhabu ya kaburi. Lakini atakadum daima, Isiwe mtu anatokea siku moja halafu miezi miwili hamna kitu, kapiga siku tatu halafu wiki nzima hamna kitu. Inataka iwe kila siku bwana. Wakati wa kulala mtu anaipiga Al-Mulk ndo alale, kama ilivyokuwa mwendo wa Mtume mwenyewe. Kila siku Mtume usiku lazima ataisoma Al-Mulk, tabarakalladhi biyadihi al-mulk. Na akawaambia masahaba kwamba hii ni sura munjia yenye kumsalimu mtu na adhabu za kaburi. Itakuja kaburini pale itetee. Anajua Mwenyezi Mungu itakuja namna gani, ni mwili namna gani, lakini itatetea. Saumu itakaa pahala pake maalum, swala itakaa pahala pake maalum kichwani, na Qur'ani itakuwa kazi yake ni kutufu around mwili mzima mwanadamu mle, yani defense hiyo kisipite kitu kumdhuru yule mtu. Saumu imekaa pahala pake inalinda, swala iko kichwani inalinda, na Qur'ani kazi yake ni kutufu mwili mzima, na Suratul Mulk ndo kazi yake hiyo munjia. Watu wanaosoma Qur'ani sana wana faida kubwa sana tokea wako hai mpaka mauti yao, baada ya mauti yao, kubwa mno. Atakwenda kuona mtu nini maana ya kiraa, nini maana ya kupoteza wakati wake mtu kwa kukaa na mashafu anasoma, analipa ahkami zake, anajilazimisha lazima apate juzuu moja kila siku mtu, au nusu juzuu kila siku, au robo juzuu kila siku, au sura maalum kila siku. Anakwenda alimradi katika mashafu, anaimaliza, anaanza tena. Atakuja kuona mtu nini faida yake Qur'ani. Na hakuna saa ambayo mtu ataijutia baada ya kufa kwake kuliko kama kuna kipindi kilimpitia hakusoma Qur'ani, hakumtaja Mungu. Hakuna wakati atakaojutia mtu kuliko wakati ambao umempitia mtu hana jambo lolote la akhira alilofanya, atajuta sana. Na katika watakaopata faida bwana, hamalatul Qur'ani watapata faida sana. Na moja wataanza kuipata pale kaburini katika mwanandani, Qur'ani inatufu pale, inaweka defense ya kwamba asiguswe. Sisi ni mashahid. Qur'ani inasema mimi ni shahid. Amepoteza usingizi wake huyu usiku na mchana vile vile, kaacha kazi zake kwa mimi Qur'ani kalamullahi. Basi nasema kwamba asiguswe huyu mtu mwingine. Naam, lakini kwa namna gani? Aisome mwenyewe, akifumba jicho hakushughulika na Qur'ani. Wewe msomee msahafu mzima, haumfaidi kitu. Sio sura Mulku peke yake, soma Qur'ani nzima pale, haimsaidii kitu. Na kama unaona kuisoma wewe peke yake haitoshi, basi chukua msahafu mfunge nao ndani ya sanda, ende nao, haumtomsaidia kitu. Huko kuna mambo ya kweli, hakuna mambo ya maskhara, hakuna udanganyifu. Wale walinzi wenyewe la yaasuna Allah ma amarahum ghiladhun shidadun, hawana kitu kudanganywa danganywa, hawana tamaa kwamba watapokea kitu wamwachie mtu asimuadhibu. Wayafaluna ma yumarun, wanatekeleza kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaamrisha. Ma ala alhadhirina ba'da mautihi. Sasa tunaingia katika wajibu wa wale waliohudhuria kifo cha yule mwenzi wao baada ya kufa kwake. Pale baada ya kufa tu nini la wajibu? Ma ala alhadhirina ba'da mautihi. Sasa yaliyokuwa wajibu juu ya wale ambao wamehudhuria kifo cha mwenzi wao baada ya kufa kwake tu mwenzi wao, nini wafanye? Katika pahala watu wanapokula hasara na penye thawabu nyingi ni baada ya mtu kutoka roho. Wataangua watu vilio, walizane, wende mbio, wajipige na chini, wanaumia sana watu, wanapata laana ya kubwa sana ambayo malaika wanalaani wakati ule pale. Na ilikuwa wapate thawabu nyingi sana kama watayafanya haya ambayo tutayataja hivi sasa, yaliyokuwa wajibu kufanywa na wale waliohudhuria kifo cha mwenzi wao mara tu baada ya kufa kwake yule mtu. Fa idha qudiya wa aslama ar-ruh, atakapomalizwa mtu na roho kunyenyekea kwa Mola wake, fa alaihim iddatu ashiya, basi ni juu yao waliohudhuria pale idadi ya mambo yafuatayo, ni juu yao kuyafanya. Alifun wa baun, e nabii, kwanza an yaghmidhu ainaihi, kwa haraka sana wamfumbe macho yake mawili.
Wasianzishe tu zogo pale majumbani na hivi na hivi. Kitu cha mwanzo kabisa muhimu, maiti wake mtu baada ya kutoka roho tu amfumbe macho mawili, wala hakuna haja ya kungojana fulani aje ndo maiti wake na nini. Time inakwenda, suna inapotea hiyo. Yule maiti anaanza kudhurika sasa, macho mawili kama ataacha wazi sasa, afumbe macho mawili. Hilo jambo la mwanzo hilo. An yaghmidhu ainaihi, wamfumbe macho yake, wayad'u lahu, na tena kifuatiacho ni kuomba dua sana kwa ajili yake pale, na sio vilio. Wakati ule ni wakati wa kuomba dua sana kwa ajili ya maiti yule. Haya tunayoyazungumza lihadithi Ummi Salamata qalat, dalili yake ni hadithi iliyozungumzwa na Bibi Ummu Salama, mama wa Waislamu, ambaye amesema, anasema Ummu Salama, dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ala Abi Salama, aliingia mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa bwana Abi Salama. Abi Salama ndo alokuwa mumewe huyu Ummu Salama. Yeye anaitwa Ummu Salama, mama yake Salama, na yule ni Abi Salama, baba yake Salama. Yani walikuwa mtoto wao mwenye wakimwita Salama. Bas aliingia mtume kwa bwana Abi Salama, waqad shaqqa basaruhu, hali ya kuwa jicho lake limekwisha kodoka, yani kisha kufa. Na mtu akifa jicho hukodoka likatoka na kutoka na kutoka. Huenda baadaye maiti akaja katisha, au mtu ukifungua mlango kuingia ndani hakuingiliki tena, shabadilika. Afumbe upesi macho yake. Waqad shaqqa basaruhu, alipoingia mtume, maana alikuwa naumwa siku nyingi bwana Abu Salama. Mtume kaja kumkagua, alipoingia mara hii ikawa qad shaqqa basaruhu, jicho lake lishakodoka, yani lishakufa. Basi mtume baada ya kumuona vile pale pale, fa aghmadahu, akamfumba macho yake. Thumma qala, kisha ikabidi mtume atoe na maelezo, mafunzo yabaki milele kwa Waislamu, sio kwamba yeye kafanya vile tu, sasa ataona mafunzo zaidi. Anasema mtume, inna ruha idha qubida, hakika ya roho inapokabidhiwa na malakul mauti, anapofishwa mtu, tabi'ahu albasaru, hufuatiwa na jicho. Jicho huwa inafata kuona mambo ya ajabu, tena anastaajabu sana mtu, vishindo moja kwa moja, hi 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 hi, nakwenda wapi namna kama hivi. Akiwa mwema, akiwa mbaya, anastaajabu kuyaona yale mambo ya kubwa makubwa mno. Akiwa mwema, namna heshima aliyopewa ile, namna gurupu la malaika lilivyohusika pale, wengine wamekaa madda albasari na sanda zao za sundusi na istabraki, wanangoja wambadilishie sanda ile waitoe wamtie nyingine, na wengine wanagombania wapate fahari ya kuchukua kiumbe kile, wanagombania malaika. Basi mtu anayaona mambo ya ajabu kabisa, na hizo njia zenyewe za kuendea huko zinakopelekwa ni njia za ajabu, na kila kichochoro anapopita pana gurupu la malaika wanastaajabia mambo yale na kuulizana, nani leo anakuja mbinguni huku leo? Heshima hii ni ya nani leo hii? Wanajibu wale ni fulani bin fulani, kwa jina lake zuri zaidi ambalo likiitwa duniani kwa ile mnasaba wa amali njema alikuwa nayo. Wanampongeza, wanambashiria mema na hivi na hivi. Na vile vile kwa upande wa pili, akiwa ni mtu mbaya anayastaajabia anayoyaona, vishindo vya kung'ang'anuliwa vile roho, wanaziati gharqan, anaanza kuona vishindo vya kung'olewa kwa nguvu, ile mipigo anayopigwa. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Laiti ungeona wewe malaika wanapowatoa roho makafiri, ungeona mambo wewe. Nikuhadithie basi kwamba yadribuna wujuhahum, wanawapiga nyusoni, wa adbarahum, na nyuma vile vile, mbele nyuma moto. Anakungutwa mtu mbele, akirejea nyuma anakungutwa na kama hivi, huku akwendeki, huku akwendeki. Wadhuku adhab alhariq, na huku anamwambia onja adhabu ya kuungua moto leo. Asistaajabu vipi mtu hapo? Na bado hapo madogo, hiyo safari tawil anaiangalia kwa mastaajabu Kila kitu kibaya kwake. Manake Mtume akasema, inna ruha idha qubida, hakika ya roho inapokabidhiwa, tabi'ahu albasaru, hufuatiwa na jicho. Alipotamka maneno yale bwana Mtume, ndipo walipofahamu jamaa zake Abu Salama kwamba mzee katutoka. Kumbe wao walikuwa wamekaa kitako ukumbini huko, hawana habari yaliyoko chumbani kule. Kuingia Mtume kamkuta jicho limekodoka, afana alai inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kamfumba macho, kamwombea dua, kisha akawaambia watu na nyumba, sasa jamani, roho ikikabidhiwa jicho hufuatia sana. Huyu mtu kishakufa, nyinyi hamjamfumba macho bado, mpaka dakika ngapi? Kamkuta Mtume jicho licheza kutoka nje sana, na kwa yale mambo ya ajabu anayoangalia yule mtu, litatoka sana jicho mpaka litishe. Alipotamka maneno yale, watu wakafahamu kama kishakufa. Fadajja nasun min ahlihi, wakapiga makelele watu katika watu wake bwana Abu Salama, makelele ya vilio. Sasa wameambiwa nini watu bwana? Kwenye kufiwa kuna mambo. Katika pahala ilipochezewa dini ikaharibiwa katika mambo ya mauti bwana, na hususan upande wa wanawake. Wanaume afadhali, wanawake wana mambo makubwa katika mambo ya kufiwa haya. Akishatoka mtu roho, vilio na maneno mabaya sana ya maombolezo, na hatua zake za mwanzo mtu anaanza kujiandaa na kufikiria mambo yaliyokuwa hayahusu kabisa katika maiti, katika janaiz. Pale pale linakaa bunge la wafiwa, maiti yumo ndani, hata macho hajamfumba. Wanaanza kufikiria chakula kitakuwaje hapa, atakuja wageni hapa na hivi na hivi, siku ngapi kiwe, na kwa umaarufu ulio wa mtu huyu kiasi madeste mangapi ya halwa yatatosha. Wanaanza kupanga gharama pale sasa. Na kuhusu hivi vilio, wanawake wamezidi mno kiasi ambacho nimeshuhudia nafsi yangu. Wanakuja pala pamefiwa, basi mmoja anamwambia mwenzake, babu, mie hata hicho kilio sina leo. Mwenzake anamwambia, alana itakuwaje, tukitafute mpaka tukipate, huna vipi? Anamwambia wallahi sina. Anamwambia haiwezekani, hapa ndo pamefiwa na hivi na hivi, na ndo mwenzetu. Wenyewe katika fikra zao wanaona wanamuonyesha mapenzi yule mwenzi wao, kumbe wanaingia kwenye laana bwana. Sasa kinatafutwa kilio kwa nguvu, anajilazimisha mtu kulia kwa nguvu, anaanza kupiga mayowe ya uongo mtupu, mayowe yale. Na wale waliofiwa ndani, maskini za Mungu, na msiba, nakumbuka mengi wao. Kelele yoyote ile wao inawachochea, sauti yoyote ya huzuni wao inawachochea, wanalia sana. Basi huanza wanawake nje pale, wakatoa aina ya vilio, aina ya sauti kuwachochea ndani waliofiwa. Hii ni habari ya uhakika wanaifanya wanawake. Zaidi ya hayo ni kwamba alikuweko mwanamke mmoja akiishi mtaa Mwembe Tanga. Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake. Ameshakufa karibuni hivi. Bibi huyo mtu mzima yeye, mahsusi bibi huyo amewekwa kustawisha maziko, sio harusi, kustawisha palipofiwa, lazima ende yeye ndo pastawi. Anajua kuwaliza watu, anajua kufanya huzuni, hata kama mmekaa hamna huzuni mtaipata lazima. Wakesha watu wanampa chochote, maksudi kamchukue mwanamke fulani, mmekaa kama harusini, kamchukue bibi fulani, anachukuliwa hicho kinakuja kibibi. Akifika hapo tena anaanza kuuliza watu. Amekufa maskini karibuni hivi, Mwenyezi Mungu amsamehe. Lakini hii ndiyo kadhia, hivi ndivyo walivyo wanawake, wanamkodi mtu maalum kwenda kustawisha maziko. Basi la kulifanya, Mtume anawaambia inna ruha idha qubida tabi'ahu albasar fadajja nasu min ahlihi, wakapiga makelele watu katika watu wake. Faqala, Mtume pale pale akawazima, akawaambia la, hayafai hayo makelele, la tad'u ala anfusikum illa bikhairin, Msiziombee nafsi zenu isipokuwa kheri tupu. Sasa ina maana mnajiangamiza. Hapa pana malaika hapa wanalaani. Hapa pahala pamewekwa makusudio, malaika maalum wanasikiliza kisemwacho katika msiba, kikiwa ni cha kheri cha istirjai na kuleta tahmidi kwa Mwenyezi Mungu, basi malaika wale wanakuwa wanaomba dua nyingi kwa watu wale waliofiwa. Na kama wataleta mambo ya upuuzi, vilio, maombolezo, malaika huwapiza, hulani. Tahamaki huko, unajikuta umefikwa na msiba na msukosuko, hawajui hili janga limewafika vipi. Baada ya maharibiko haya, maharibiko mengine, baada ya hili jengine baya zaidi, kwa sababu malaika wanaapiza, wanalani, uko ule uangamie sana kwa yale maombolezo wanayoyaleta pale. Na kama wangefanya dua, basi malaika wangewatakia kheri zaidi. Wal malaikatu yastaghfiruna liman fil ardi, wako malaika maalum takia maghfira kwa ardhini. Bas fa innal malaikata, mtume anaendelea, kwa sababu malaika yuaminuna ala ma taquluna, wanaitikia amin kwa yale mnayoyasema. Mkiyasema mazuri wataitikia amin na itakuwa makubuli dua, na mkiyasema mabaya wataitikia amin, wataiapiza, itakuwa makubuli. Ukianza kusema kwamba kaniachia nani na hivi na hivi na hivi na hivi, basi bora ningekufamie mwanzo na hivi na hivi, hayo maneno yatakuwa ni amin. Basi bora ingekuwa hivi na hivi, maanake watu wanatamka maneno mabaya mabaya kama ziko. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taquluna. Thumma qala, kisha akasema Mtume anawafundisha watu sasa, Allahumma ighfir li Abi Salama. Hayo ndio yatakiwayo mara tu baada ya mtu kufumba macho. Akifa unafumba macho, na baada ya hapo unaleta dua kama hizi, Allahumma ighfir li Abi Salama. Wewe utatia Allahumma ighfir li fulani, ambaye unamjua utamtaja jina lake pale. Allahumma ighfir li Abi Salama, e Mwenyezi Mungu msamehe Abu Salama, warfa darajatahu fil mahdiyina, na umnyanyulie daraja yake katika wale waongofu. Wakhlufhu fi aqibihi, na umwekee khalifa mwingine huku nyuma yake atakayesimama kuwaendeshea maisha yao watoto wake kizuka. Wakhlufhu fi aqibihi, mwekee mtu atakayeshika nafasi nyuma yake huko. Fil ghabirina, katika wale ambao wamesalia nyuma. Waghfir lana, na utusamehe sisi tulio hai, walahu, na yeye aliyeshakufa, ya rabbal alamina, ewe Mola wa walimwengu. Wafsah lahu fi qabrihi, na umfanyie nafasi yeye kaburini mwake. Wanawwir lahu fihi, na umfanyie nuru, maana kuna kiza kikubwa sana huko. Nawwir lahu fihi. Haya ndiyo maneno ya kwanza kabisa ya kuyasema wale ambao wameondokewa na mtu wao. Vilio pale havifai, mipango pale ya halua na walimwingi na hivi na hivi havifai. Kwanza kabisa ni dua hizi kwanza. Yule maiti pale anahitajia mno dua wakati ule pale. Tunaendelea na kitabu Riyadhus Salihin. Baada ya kumaliza babu tauba katika Riyadhus Salihin, mlango unaofuatia ambao utakuwa ni mlango wa tatu, babu sabr, mlango wa subira. Sasa tunaingia katika mlango wa subra, babu sabr. Qala Allah Ta'ala, ametanguliza Imam Nawawi mwandishi wa kitabu hichi Riyadhus Salihin, kila mlango hutangulizia aya za Qur'ani kwanza, halafu baadaye ndio akaleta hadithi. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu sabiru, enyi ambao mmeamini subirini. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wasabiru, na muwazidi makafiri katika kusubiri. Maana makafiri hawana tamaa ya maisha mengine baadaye, nyinyi mna tamaa ya maisha mengine baadaye. Kwa hivyo subira yenu iwe kubwa zaidi kuliko makafiri. Kafiri kama atavumilia shida mara moja, wewe vumilia mara 100, kwa sababu una tamaa ya maisha baadaye. Wasabiru, na muwashinde makafiri juu ya kusubiri. Warabitu, na siku zote muwe mkijifungafunga tayari tayari kwa lolote lile. Hatakiwi Muislamu kukaa ovyo ovyo.
Kila wakati yuko tayari tayari. Wakileta fujo makafiri, basi Muislamu yuko tayari kupoteza mali yake, kuwaachilia mbali wanawe na mkewe, kutoa roho yake kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Warabitu, na daima muwe mko tayari tayari. Waqala, na akasema Mwenyezi Mungu vile vile katika mlango huu wa subira, wala nabluwannakum, tunaapa kuwa tutakujaribuni, bishaiin, kwa kitu. Alhamdulillah, anastahiki sifa njema Mwenyezi Mungu kuleta maneno akatumia sigha ya mufrad, bishaiin. Tushukuru sana hapo, halikutumika tamko ashiaa, mambo mengi, hatuyawezi mengi bwana, moja tu. Wala nabluwannakum, tunaapa kuwa tutakutieni mtihanini binadamu, bishaiin, kwa jambo. Hai jambo limetumika moja, na hilo moja hilo likija tunashika adabu zetu viumbe. Hatuwezi kitu, dhaifu ati wa khuliqa al-insanu dhaifa. Sijui kama ingelikuwa tunajaribiwa kwa mijambo mingi mingi ingekuwaje? Jambo dogo tu. Bishaiin, kwa jambo, min alkhawfi, katika hofu kidogo tu, waljui, na jambo katika njaa kidogo tu, wa naqsin min alamwali, na upungufu katika mali, wal anfusi, na hata katika nafsi, wathamarati, na pia katika matunda au thamarati, wengine wanafasiri watoto vile vile. Sasa lakini kwa yote haya yakitokezea, Mwenyezi Mungu anasema wabashiri sabirina, na wabashirie kheri wale wenye kusubiri katika shida zote hizi. Wabashirie kheri kwamba watapata mazuri zaidi kuliko hayo yaliyowakosa. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya nyingine, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika yuwaffa as-sabiruna, hulipwa wenye kusubiri, ajrahum, malipo yao, bighairi hisabin, bila ya hisabu. Wanalipwa tu, wanalipwa tu, hakuna hata ile hisabu ya man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha au kufikia 700, bighairi hisabin, hisabu yao haina idadi. Asabiruna, manake kazi kubwa sana kusubiri, ngumu mno. Katika jambo lilokuwa gumu sana ni kusubiri, katika yote kusubiri gumu sana. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala man sabara, na wallahi yule mwenye kusubiri, wa ghafara, na akasamehe yale makosa maovu waliofanyiwa na watu. Kusamehe kuna namna mbili. Kuna kusamehe kwa kosa ambalo limetokezea la kibinadamu ikawa basi yamekwisha, na kuna kusamehe la kosa ambalo ndani ya akida ya kidini, kupuuzilia mbali, kutokujali uovu ule, ukaendelea mbele tu na dini yako. Vile vile huitwa umesamehe kwamba haikukushughulisha kitu. Mtume mara nyingi nusra ashughulishwe na matusi anatokana ndani ya dini, ilikuwa kifua chake hakizuii. Kila mara Mwenyezi Mungu anamwambia fala allaka baqi'un nafsaka, mbona hivyo Muhammad, huenda ukajiangamiza nafsi yako bure ukafilia mbalini. Ala atharihim, juu ya hizi athari zao hawa, in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, kwa kuwa wao hawataki kuamini mazungumzo haya kwa sababu ya asafan, uchungu. Wachilia mbali, samehe kwa maana puuza, wachilia mbali, shughulikia, wasikutoe hapa kwenye target ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Maana hawa wanafanya hivi ili kukutoa katika target, wakikupata mara moja umekwisha. Utaanza kuwajibu tahamaki, watembea na mawe mfukoni, wanasema hivi na hivi, unapopoa, umekwisha. Ni kwamba samehe, puuza, usijali, wewe kamata hichi kitu ndio nacho. Na mwisho wake hawa hawawezi kuendelea tena, kwa sababu hiyo jawabu na wajibu ya kuskuti ni jawabu mbaya sana kwa mtu ambaye ni mjinga. Safihi jawabu yake ni kumnyamazia kimya, ukishampuuza basi kesha madhal hapati ile kukutia munkar, basi unakuwa unamuumiza sana. Hii ndiyo kusamehe namna nyingine vile vile. Na puuzilia mbali, humjali kitu, basi unaendelea mambo yako tu. Sasa na yeye vile vile anakuwa anampata sana, muumiza mno sana, lakini akiona kwamba memjaribu hapa kwa hili basi kila siku itakuwa hivyo hivyo.
Mara nyingi Bwana Mtume kwenye Qur'ani zimekuja aya za kumtaka aachilie mbali mambo hayo. Naam. Wala man sabara wa ghafara, na wallahi yule mwenye kusubiri na akasamehe, inna dhalika la min azmi al-umur, hakika katika hayo ni katika mambo makubwa ya mtu kuyaazimia kwenye moyo wake kwamba atakuwa hivi, atakuwa ni mwenye kusamehe na kupuuzilia mbali fujo za watu. Hivyo hayo ni katika mambo ya kuyaazimia mtu kwenye moyo wake. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu vile vile kuhusu jambo la subira, istainu bisabri wassalati, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo mawili, mnasubiri na huku mnaswali sana, kuanzia fardhi na sunna. Matatizo yatakayopande tu yana mwisho wake. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra,